بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ambayo ipo mbele yetu, abwabu shururi jadidatin futihat alaina, ni milango ya shari ambayo ni mipya imefunguliwa kwetu sisi Waislamu, nikimaanisha ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo Waislamu tumekwenda kuyazua, Waislamu tumekwenda kuyaanzisha, mambo ambayo hayakuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wala hayakuwepo wakati wa masahaba ridwanullahi alaihim, na wala kipindi cha watu wema, wala mambo hayo hayakuwepo. Mambo haya tumekwenda kuyazua sisi, mambo haya tumekwenda kuyaanzisha sisi. Katika Ijumaa iliyopita tuliweza kuangalia mambo mawili, ambalo jambo la kwanza ni pale Muislamu anapofariki, baada ya kuoshwa Muislamu yule na kuvishwa sanda au kukafiniwa, anatayarishwa kuingizwa katika kile kitanda cha maiti kwa lengo la kwenda kusaliwa na kwenda kuzikwa. Watu wanapanga laini, watu wanapanga foleni, wakiwa ni watu wa familia, wakiwa ni marafiki, wakiwepo majirani, wanakwenda kuuaga mwili ule. Lengo ni kumpiga busu na lengo la kumuangalia na kumuaga maiti kama yule.
Jambo hili halikuwepo katika watu wema, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kulifanya, wala maswahaba zake hakuna ambaye aliyelifanya jambo kama hili. Lakini leo maal asafi shadid, Waislamu wa sasa, Waislamu wa kileo wamekwenda kuliweka jambo hili wakijifanya wao ni bora zaidi kuliko Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake. Kwa nini nayasema hayo? Kwa sababu jambo ambalo halikufanywa na Mtume, halikufanywa na masahaba zake, kwa nini sisi tumekwenda kulifanya jambo lile? Si ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujua kwamba lile jambo ni bora, hakujua kama lile jambo linafaa? Sisi wafuasi wake tuliokuja baada ya karne tatu ambazo ni bora kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaja kulifanya jambo hili kwamba sisi ni bora kuliko wale waliotutangulia. Ama jambo la pili ambalo limekwenda kuzushwa na Waislamu wa kileo, Waislamu wa kisasa, ni pale inapokuwa tunamzika ndugu yetu, ni pale inapokuwa tunamzika jirani yetu, jamaa yetu, watu wanakwenda kupeana sadaka ya maji katika yale makaburi. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya, kwa sababu hakuna hata hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo imezungumzia masala hayo ya kwamba masahaba wakati wakiwa wanazikana watu wanagaiwa maji sehemu ile ya makaburini. Hakuna jambo kama hilo, bali watu wema pia hakuna ambaye aliyelifanya jambo kama hilo. Lakini leo maal asafi shadid, sisi tumekuwa bora kuliko waliotutangulia, tumekwenda kulifanya jambo kama hili. Na ukisema unaambiwa kila kitu ni bid'a, kila kitu ni bid'a. Sasa kama jambo ambalo halikufanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama jambo halikufanywa na masahaba ridwanullahi alaihim, sisi kuna ubora gani wa kwenda kulifanya jambo kama lile, wakati sisi kioo chetu, wakati sisi kielelezo chetu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Mtume hakuwahi kulifanya jambo kama hilo. Tumemfuata Mtume nani? Kwa hiyo haya ni mambo mawili ambayo niliweza kuyazungumza katika Ijumaa iliyopita. Leo tunaangalia jambo la tatu na kuendelea. Wa minal muhdathat, na miongoni mwa mambo ambayo yaliyozushwa katika zama zetu hizi za leo, zama ambazo ni za maendeleo kama tunavyojua, zama ambazo na maendeleo mbalimbali ambayo tupo nayo, watu wamekwenda kulizua jambo kama hili. Jambo lenyewe ni lipi? Taswiru lmayiti wa huwa ala sariri ghaslihi, ni kumpiga picha yule maiti kwenye kile kitanda ambacho alichooshewa. Kuna baadhi ya watu wakati maiti ishaoshwa, ikiwa ipo kwenye kitanda kile, imekafiniwa, imevishwa sanda, kuna baadhi ya watu wanakwenda kuipiga picha maiti kama ile, au kablahu, au kabla hajaoshwa, au baadahu, au baada ya kuoshwa, watu wanakwenda wanampiga picha yule maiti, kisha alafu wanaposti katika mitandao, wanaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba fulani ametuacha. Kila mmoja anafahamu hii ni maiti ya mtu fulani, imepostiwa kwamba amefariki. Haya masala tumetoa wapi ndugu zangu katika imani? Mbona tunaifanya ile maiti ya kwamba haina thamani? Hivi lau kama yule maiti anaweza kuongea, si angewakataza wale ambao kwamba wanaofanya kitendo cha ajabu kama kile? Leo mtu anakwenda kuipiga picha maiti ile, kisha alafu anaiposti katika mitandao. Wa hadhihi mas'alatun khatiratun jidda, na haya ni masala ambayo ya hatari sana. Fa inna hunaka mafasida fi taswiri almayit, hakika kuna mambo mabaya katika kumpiga picha yule maiti.
Imma anna dhalik, imma jambo lile yakunu sababan lilghuluwi, itakuwa ni sababu ya kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hadithi gani ambayo imeturuhusu kufanya hivi? Ni aya gani ambayo imeturuhusu kufanya hivi? Kwenda kuipiga maiti picha, kisha baada ya pale watu wanapostiwa katika mitandao, fulani ametuacha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, atazikwa mahala fulani, ataswaliwa msikiti fulani. Min aina lakum hadha, mumetoa wapi haya mambo ya kutangazwa kwenye mitandao kama hivi? Thumma shirki, mbali na kwamba watu wanavuka mipaka, huenda ikapelekea ile picha ambayo iliyopigwa ya maiti kama yule ikawa ni sababu na chanzo cha ushirikina, kama hasala min qaumi Nuhi alayhi salam, kama ilivyotokea kwa watu wa Nuhu alayhi salam, haithu kana awwalu shirki, kwa jinsi ilivyokuwa shirki ya kwanza, taswira salihin, ni pale kwenda kutengeneza picha za watu wema. Ashaitanu lain, shaitani ambaye aliyolaaniwa na Allah jalla fi'ula, alikuja katika zama za Mtume Nuhu alayhi salam, kipindi ambacho watu wema watano wakiwa wamefariki, watu ambao wametajwa ndani ya Qur'an. Mtu wa kwanza akiitwa Wadda, wa pili Suwaa, wa tatu ni Yaghuth, wa nne Yauq, wa tano ni Nasra. Hawa ni watu watano ambao walikuwa ni watu wema katika zama za Mtume Nuhu alayhi salam, na watu walikuwa wakiwajua hawa ni watu wema. Lakini baada ya kufariki watu wema watano hawa, sheitani alikuja kwa umma wa Nuh akawaambia, je, hivi hamuna hamu ya kuwakumbuka watu wenu waliokuwa wema? Watu wale wakasema, bala, tuna hamu ya kuwakumbuka watu kama hao, lakini hatujui sisi tutawakumbuka vipi. Ashaitanu lain akawaambia watu wale, kwa nini tusitengeneze picha mfano wa watu wema wale ambao waliokufa, kisha tukazibandika au tukaziweka katika nyumba ya ibada, wakati tunaingia kwenye nyumba za ibada tukijua hawa ni watu wema ambao waliotutangulia. Sheitani ni mjanja kisawasawa, na katika ulimwengu huu hakuna alim, hakuna ambaye ni mjuzi kama mfano alivyokuwa sheitanu lain, kwa sababu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Yeye alimuasi Allah jalla fi ula wakati alipopewa amri kumtolea heshima na kumsujudia Adam. Hapo ndio Allah jalla fi ula akamtoa kwenye rehma zake. Kwa hiyo ana utaalamu na ana ilmu kubwa shaitani. Lengo lake sio wakati ule, lengo lake ni wakati wa baadaye. Hakulenga kile kizazi, lakini amelenga kizazi ambacho kitakuja baadaye. Kwa nini tusitengeneze picha za watu wema, watu watano wale ambao tutawaweka mfano wake kwenye nyumba ya ibada, kisha kila tunapoingia tunamuona yule ni Wadda, yule ni Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra, tunajua hawa ni watu wema. Wale wakasema, kwa nini kama lawezekana tufanye? Sheitani amekuja mfano wa wanadamu, kwa sababu Allah jalla fi ula amempa uwezo wa kujibadilisha anavyotaka sheitani yule, lakini hana uwezo wa kujifananisha na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Mtume mwenyewe kagonga muhuri akisema, man raani fil manami faqad raani haqa, mwenye kuniona usingizini ikiwa ameniota mimi Mtume Muhammad, basi huyo ameniona kweli. Kwa nini? Fa inna shaitana la yatamathalu bi, shaitani hana uwezo wa kujifananisha na mimi. Kwa hiyo ikawa amejifananisha na watu, akaja mahala pale, wakaandaa zile picha zikawekwa kwenye nyumba ya ibada. Kadiri siku zinavyokwenda, Zile picha huwa zinachakaa, ikafikia mahala zile picha ikawa zimechoka, hazionekani vizuri. Akaja tena kwa mara ya pili akawaambia, hizi picha kila nikiziangalia mimi naona kama zimedhoofika kidogo. Kwa nini tusitengeneze masanamu matano mfano wa watu wale wema? Wale wakakubali, picha zikahama, watu wakaja kuyatengeneza masanamu matano. Masanamu matano yale yakiwa yamewekwa kwenye nyumba ya ibada, wanajua huu ni mfano wa watu wema waliopita, wala hawayaabudu yale masanamu. Wakiingia wanajua huyu ni Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauka, Nasra. Lakini baada ya kile kizazi ambacho kinachojua hii siyo ibada ya kweli, hawa ni mfano tu wa watu wema, watu wale walipoondoka katika ulimwengu, sheitani akaja kwa mara nyingine ya tatu, akawauliza, vipi nyinyi mnajua maana ya haya masanamu matano hapa? Wakasema, si tunajua tu ni madude tumeyakuta hapa katika nyumba za ibada. Sheitani akawaambia, mna habari, hii ndiyo miungu ambayo babu zenu baba zenu ndo walikuwa wakiiabudu. Watu wakageuka kwenye ibada ya kweli, wakaanza kuyaabudu masanamu. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa leo angalia tunavyokuja na sisi. Baada ya mtu kufariki, ameoshwa, amevishwa sanda, baada ya pale anapigwa picha akiwa kwenye kile kitanda, au baada ya kuwa tayari ashaoshwa au kabla hajaoshwa, alafu watu wanaposti kwenye mitandao, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Twasikitika kutangaza kifo cha ndugu yetu fulani, ametuacha leo baada salati alfajiri, ataswaliwa msikiti fulani, atazikwa maziara fulani. Haya ni masala ambayo hayakuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ndiyo hii, kukatazwa ni kwa sababu yawezekana ile picha inayowekwa pale ikapelekea watu kuja kuiabudu kama walivyokuwa wale watu wema ambao walikuwa wakiabudiwa, na mwanzo haikuwa hivyo. Leo chukueni mfano kwa jamaa zetu leo, kuna picha ambazo zinauzwa, picha zile inasemekana ni picha ya Yesu. Leo mtu anakwenda anapopata matatizo analia kwenye ile picha akisema huyu ni Yesu amsaidie. Ni Yesu gani? Mbona haikupatikaniwa picha ya Mtume Muhammad ambaye ni wa mwisho, lakini leo ikapatikaniwa picha ya mtume wa pili wa mwisho ambaye ni Yesu? Laingia akilini kweli ni jambo? Kwa hiyo haya ndiyo madhara leo. Inafikia mahala mtu anakwenda kuabudu ile picha na ile karatasi akiamini huyu ni Jesus. Na sisi tunakuja kwenye njia hizo hizo. Watu wakiambiwa oh, kila kitu bid'a, kila kitu bid'a. Angalieni madhara ya baadaye, baada ya wajukuu na vitukuu na vilembwe na vilembokeza. Msiangalie madhara ya sasa ambayo hamyaoni. Warubama adda ila niyahati au ma ashbaha dhalika min almuharramat. Na huenda ili jambo la kumpiga picha yule maiti na kumposti ikapelekea katika jambo la kuomboleza, ikawa wewe mwenyewe unaomboleza bila kujua, au ni jambo ambalo litakuwa linafanana na kuomboleza, au ikawa inapelekea kwenye mambo ambayo sio mazuri, ni ya haramu. Kwa hiyo wapenzi katika imani, hili jambo la kwamba mtu amekufa anapigwa picha na kupostiwa, alafu watu wanatangaza habari za kifo, masala haya hayakuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa min almuhdathat, na miongoni mwa mambo ambayo yaliyozushwa leo, athanau ala alfasiqi almayiti inda ahlihi, ni pale tunapoyasifu maovu ya maiti kwa watu wake. Tutaelewana? Leo imefikia mahala mtu anapokuwa amekufa, kuna mtu kaandaliwa, mtu yule anasimama anaanza kuongea wasifu wa marehemu, ya kwamba jamani, marehemu alikuwa hivi katika enzi za uhai wake, ameacha watoto watatu na mjane mmoja, ameacha nyumba mbili, ameacha magari. Haya masala yanatoka wapi? Mtu anasimama anaanza kuongea masala kama haya. Sasa katika upande huu Athanau ala alfasiqi almayyit inda ahlihi, ni pale tunapoyasifu maovu na mabaya ya yule maiti kwa watu wake. Wakad yakunu sahiba mukhaddarat, na huenda ikawa yule aliyekufa pale huenda alikuwa anatumia madawa ya kulevya, anakula drugs, lakini watu wanabadilisha, wanamsifu alikuwa mtu mwema, alikuwa ni mcha Mungu. Ucha Mungu huo watokea wapi? Unakwenda kuzua mambo ya uongo kwa mtu ambaye aliyekufa. Au la yusalli, ama mtu ambaye alikuwa hasali, we unasimama ukisema alhamdulillah, huyu bwana alikuwa anasali, huyu bwana alikuwa mwema, huyu bwana alikuwa anasaidia watu, huyu bwana. Sasa wewe wampambia nani hapo kwenye makaburi? Au unampambia nani hapo kwenye nyumba yake kabla hajatoka? Wakati kila mmoja anajua uovu wa maiti kama yule. Wa hadhihi musiba, na jambo kama hili ni mtihani kwetu sisi Waislamu. Liannaha tatadhammanu alkadhiba, kwa sababu jambo hili linafungamana na uongo. Kwa nini unaongea uongo? Na wakati uongo tumekatazwa, hata kama ni mzaha, hata kama ni maskhara unayafanya, uongo haufai. Watahwina almaasi, na tunapokwenda kuzungumza ndivyo sivyo, tunakwenda kuyadharau yale maasi na yale madhambi aliyoyafanya mtu kama yule. Allati kana alaiha dhalika almayitu, madhambi aliyokuwa nayo yule maiti. Leo mtu unasimama ushalipwa vijisenti, bwana twataka umtakase na umsafishe maiti wetu. Kila mmoja alikuwa ni mlevi, alikuwa ana haswali, kila mmoja anafahamu yale maovu na mabaya yake. Lakini leo mtu ashalipwa pesa, anaanza kuongea porojo, mambo ambayo hayafai. Ndugu yangu, mbele ya Allah utakwenda kuulizwa masala haya. Mathalan, mfano, anna rajulan mata wa kana tarikan lisalati bilkulliya, mtu amekufa na alikuwa hasali moja kwa moja, yani alikuwa yeye ni tariku sala, la yusalli kulliya, yani hajawahi kuingia msikitini. Thumma yati ba'du alkadhabin wa yaqul, kisha wanakuja baadhi ya mijitu ambayo ni mirongo inaanza kusema raaitu lahu manaman fihi annahu min ahli aljanna, anasema wallahi jana nimeota ndoto huyu maiti wenu ni katika watu wa peponi. Huu si ni mtihani huu? Yani mtu aliyekuwa muovu, mtu aliyekuwa la yusalli, mtu ambaye alikuwa hamtii Allah jalla fi ula, unakuja unatangaza mbele za watu ya kwamba jamani, jana niliota hii maiti yenu ikiwa inaneemeka katika pepo ya Allah jalla fi ula. Anta Jibril, kuna wahi ambao unatuletea? Anta Rasulullah, wewe ni mtume wa Allah, ya kwamba kuna wahi unapokea? Haya ni mambo watu wanayaona haina, ni mepesi rahisi, lakini mbele ya Allah kila mmoja ambaye anashughulika na mambo ya ajabu haya atakwenda kujibu masali mbele ya Allah jalla fi ula. Wa hadha amrun khatir, na hili ni jambo ambalo ni la hatari. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innal abda, hakika ya mwanadamu, la yatakallamu bilkalimati, hakika atakwenda kuliongea neno moja, ma yatabayanu fiha, wala asiwe na ufahamu na neno hilo analolizungumza au kuliongea. Yazillu biha fi nnari, litakwenda kumsweka ndani ya moto wa Jahannam, litakwenda kumwingiza ndani ya moto wa Jahannam. Abada ma baina almashriqi walmaghrib, urefu wake ni baina ya mashariki na magharibi, shimo la moto hilo. Kwa neno dogo ambalo alikuwa unaliona wewe ni duni, halina maana, unalizungumza, Allah jalla fi ula, madhara yake, matatizo yake, anakwenda kukuzamisha ndani ya shimo la moto wa Jahannam, urefu wake na kina chake baina ya mashariki na magharibi, kwa sababu ya neno hilo dogo ulilozungumza. Na usijidanganye, Allah ashasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna jambo ambalo atakwenda kulizungumza mwanadamu ajue wakati analizungumza kuna malaika wanaandika mabaya yake na mazuri yake. Kwa hiyo masala haya Ya kwenda kupindisha maneno, tukawa tunamsifia maiti ambaye alikuwa muovu, alikuwa ni mtu ambaye anakula madrugs, tukaenda kusifu, tukaongea maneno mazuri ili kuwafurahisha watu na ili kuwarembeshea watu. Huenda maneno yale yakatuzamisha katika shimo la moto wa Jahannam. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 6478. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1678. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tukiangalia jambo la mwisho ambalo ni miongoni mwa milango ya shari ambayo imefunguliwa katika zama zetu za leo, itibau nisai ljanaiz, ni wanawake kufuata maiti na kwenda kuzika. Hili ni jambo ambalo limekithiri leo. Maiti inapokwenda kustiriwa, maiti inapokwenda kuzikwa, leo maal asafi shadid, watu wanakwenda kule wanaongozana na kundi la wanawake. Ukiwauliza wapi mnakwenda, wanasema ya kwamba sisi tunakwenda kumstiri na kumzika jamaa yetu, ndugu yetu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, itibau aljanaiz, jambo la kufuata lile jeneza na kwenda kuzika, min huquqi almuslimi ala akhihi almuslimi, hii ni miongoni mwa haki ya Muislamu juu ya ndugu yake Muislamu, illa isipokuwa anna hadha la yashmalu nisaa, ya kwamba jambo hili halipo kwa wanawake, halikubaliki kwa wanawake. Sijui waambiwe maneno gani wanawake hawa, ya kwamba hamufai kwenda kuzika, hamufai kufuatana na lile jeneza. Wanawake wanaruhusika kwenda kuyatembelea yale makaburi, kwenda kuyazuru yale makaburi. Mtume anasema zuru lqubura, tembeleeni yale makaburi. Hii inaingia kwa wanaume na kwa wanawake. Kwa sababu gani? Fa innaha tudhakirukum al-akhirah, hakika kule kufanya ziara kwenye makaburi kuna wakumbusheni na akhera, ya kwamba nipo kwenye dunia, lakini wakati wowote mimi nitaondoka, nitakuja kuwekwa mahala hapa, baitul wahda, baitul dud, baitul dhalam. Lakini masala ya kwamba leo wanawake wanaungana na wanaume sako kwa bako, bega kwa bega, hatua kwa hatua, ukiwauliza oh, tunakwenda kuzika, mumetoa wapi nyinyi? Fakad warada fihinna nahyu, hakika imepokelewa katika jambo hilo kwa wanawake katazo, kama fi hadha alhadith, kama ilivyokuja kwenye hadithi hii. Tarwi ummu lmuminina Aishatu, hadithi ambayo anaipokea mama wa waumini ambaye ni Aisha radhiyallahu anha, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimshukie yeye, naha an ittibai nisai ljanaiza, amekataza wanawake wasilifuate jeneza. Huyu si ni Mtume Muhammad? Sasa wanamfata mtume nani? Leo kila ukienda kule wakuta grupu la kina mama hilo hapo nyuma uko nalo, mpaka wewe mwenyewe mwanamume unaona haya ya kwamba hawa tena wanakwenda wapi? Mpaka tunauliza, kisa wameyaona kwa wasiokuwa Waislamu, wanakwenda wanawake na wanaume kwenda kuzika, na sisi tunakwenda tunawaiga watu kama wale. Min aina lakunna hadha, wanawake mmetoa wapi haya?
Waqala, na akasema Mtume, laisa lahunna fi dhalika ajrun, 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 hakuna katika hilo wanalolifanya wanawake malipo. Wanapoamua kwenda kuzika pamoja na wanaume, hakuna malipo yoyote ambayo watayapata, wanajisumbua bure tu. Na kama hakuna malipo, ina maana ni makosa wanayoyafanya na wanapata dhambi amama Allah. Angalia Ummu Atiya katika hadithi nyingine anasema nini? Nuhina an ittibai aljanaiz, tumekatazwa sisi kulifuata lile jeneza. Hawa ni wanawake wa masahaba ridwanullahi alaihim, wanatuelimisha, wanatukumbusha, wanatufahamisha. Enyi kina mama wa Kiislamu, swala hili linahusika na wanaume peke yake. Nenda kwenye sahihi, nenda kwenye asilsilati sahiha, hadithi nambari 3012, hayo maneno utakwenda kuyapata. Walillatu fi dhalik, na illa iliyopo katika hilo, na tatizo liliyopo katika hilo, na kasoro liliyopo katika kule wanawake kwenda kuzika na wanaume, lidhaafihinna, hii ni kwa sababu ya udhaifu wao, wa adami sabrihinna, na kutokuwa na subra kwao. Wanawake subra hawana, wanawake ni madhaifu. Wewe angalia maiti inapokuwa ipo nyumbani, waweza kukuta watu kwa mfano wamekaa kwenye nyumba ile, maiti haijaletwa shehe, watu wamekaa pale, watu wafanya mazingira ya hospitali kule. Maiti ile inapokuwa sasa ishatipiwa ile bili, yaletwa pale nyumbani kwa ajili ya kuoshwa na kukafiniwa na kuswaliwa kwenda kuzikwa. Mnaweza kushangaa shehe, wanaume wamekaa wapo tuli, lakini ile maiti inapokuwa inaletwa wakati ule, watu wa kwanza kulia ni watu gani? Ni wanawake, ni sauti za kike, tena maneno wanatoa mabaya kabisa. Umeondoka, umetuachana nani? Umeniachia watoto, nani atawaangalia? Nani atawatazama? Mtu anaomboleza. Hadhihi niyaha, huku ni kuomboleza, na kuomboleza kuna muongezea adhabu yule maiti wako. Kama kweli wampenda maiti wako, kwa nini unafanya mambo ya ajabu kama hayo? Sasa kukatazwa wanawake kwenda kuzika pamoja na wanaume ni kwa sababu ya udhaifu wao na kukosa subra. Walima yahsulu minhunna min aljazai walkhawfi wanniyaha, na ni kwa sababu yale yanayotokea kule makaburini. Ni kwa sababu gani? Ni haya mambo ya kupaniki kwa wanawake, ni haya mambo ya kuwa na hofu kwa wanawake, na haya mambo ya kuomboleza kwa wanawake. Fahusulu lmafsadati minhunna akbaru, kutokea mambo mabaya kule kaburini ni kukubwa zaidi, min an yatahasalna ala alajri fi dhalika, kuliko kupata malipo kutokamana na hilo jambo la kwenda kuzika pamoja na wanaume. Madhara yake ni makubwa zaidi. Fahadha min sha'ni rijali khassa, hili jambo la kwenda kuzika, hili jambo la kumsafirisha maiti kwenda kumpumzisha, hili ni jambo la husika na wanaume peke yake, wanawake hawahusiki katika hili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapenzi katika imani, tunapoyaeleza masala haya tunawapenda wale ambao tunawaelezea masala haya, kwa sababu siku zote anayekupenda hataki akuone wewe unadungwa na msumari au unadungwa na mwiba au unakanyaga moto, na ndio maana anakwambia jambo fulani tahadhari nalo. Kwa sababu gani? Ukilifanya hilo jambo madhara yake ni makubwa, kuna matatizo katika hilo jambo. Lakini mtu akwambia kama yapo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ataamua bwana, kama Mwenyezi Mungu atatutia motoni au peponi, si twaenda. Haya, sawa. Maana siku zote kibri ni kuikataa haki na kuwachukia watu. Yule ambaye anaelezwa lile jambo akaanza kuikataa ile haki akasema nitafanya hiki, ni kibri. Na unapowachukia wanaokueleza ile haki, pia hiki ni kibri ambacho wanachokifanya, ndugu yangu. Na Mtume ashasema haingii peponi Haoni pepo ya Allah. Nani? Yule ambaye katika moyo wake kutakuwa na chembe ya kibri. Kwa nini tusiwe kama masahaba ridwanullahi alayhim? Mtume ambaye alikuwa akiwaeleza masahaba zake hili halifai, wanasema sam'an wa ta'a. Lakini leo imefikia mahala mtu unaelezwa na wewe ni khamsu salawat, hutoki msikitini, ya kwamba jambo fulani halifai, ukilifanya lina madhara. Mtu anakusikiliza, yanaingia kulia, yanatoka kushoto, anakwambia lakum dinukum waliya dini, kisha huyu anashururua. Wapenzi katika imani, haya ni mambo ambayo nilikuwa nimependa kwenda kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ni mambo ambayo yanatuingiza sehemu moja mbaya, sehemu ambayo itakwenda kutusababishia kuupata moto wa Jahannam. Na hakuna ambaye leo anataka kuingia moto wa Jahannam, hata ukawa na kibri na jeuri kiasi gani. Wala usiufananishe moto wa Jahannam na huu moto wa duniani hata siku moja. Moto wa duniani ule mvuke tu ukiupata unapiga kelele umeungua. Je, ule moto wa akhira, moto ambao ni mkali, moto ambao unavua ngozi ya mwanadamu. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo niliyozungumza, kwani tunapoyafanyia kazi itakuwa ni sababu na chanzo kuepukana na moto wa Allah jalla fi ula. Lakini tutakapokwenda kuyadharau, ikawa tunaendelea kuyafanya haya ambayo ni miongoni mwa milango iliyofunguliwa ya shari kwa Waislamu wa sasa, basi tujiandae kupatana na moto wa Allah jalla fi ula. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.